Na kwa siku ya leo kuna matukio kama ifuatavyo kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 2017 majira ya saa 1:30 jioni, kijiji cha Nandembo tarafa ya Nampungu wilaya ya Tunduru, bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nandembo lijulikanalo kwa jina la Machemba liliteketea kwa moto na kusababisha kuungua kwa vitu mbalimbali ndani ya bweni hilo ambavyo vingi ni mali ya wanafunzi. Thamani yake bado haijafahamika na hakuna madhara yote kwa binadamu. Chanzo cha moto huo pia hakijafahamika, lakini bweni hili lilikuwa linatumia umeme wa nishati jua, yani sola. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia lolote kuhusu hitilafu ya umeme, ingawa wataalamu wa zimamoto na uokoaji wapo katika eneo la tukio kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi. Pia tarehe hiyo 16 mwezi wa 10 2017 majira ya saa 11 jioni katika kijiji cha Kitalo tarafa ya Nampungu wilaya ya Tunduru, tulifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni Kasim Mikidadi mwenye umri wa miaka 35, huyu ni Myao, mkulima na mkazi wa kijiji cha Tumaini. Pia alikuwa na Amina Swalei mwenye umri wa miaka 29, Myao, mkazi wa Kitulo, wakiwa na nyama ya nyati vipande 12. Pia walikuwa na bangi kiasi cha nusu kilo. Katika wilaya ya Songea, mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 2017 majira ya saa 5 usiku katika tarafa ya Madaba wilayani Songea tulimkamata mtu anaitwa Alex Mwalupula mwenye umri wa miaka 30, Mbena na mkazi wa Madaba, akiwa na meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilogramu 16.2. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Natoa rai kwa watu wote wanaojihusisha na vitendo vya ujangili kuachana na shughuli hiyo, kwa sababu hakuna faida watakayoipata, kwa sababu ni lazima watakamatwa. Na tunawaomba wananchi watoe taarifa za watu wanaojihusisha na biashara ya nyara za serikali pamoja na dawa za kulevya. Aidha, kuhusiana na matukio ya moto mashuleni au katika taasisi za umma, tunaomba wanaohusika wachukue tahadhari za mapema zinazotolewa na washauri wa zimamoto na uokoaji, na pia wawafundishe watumiaji wa maeneo hayo kama watoto ambao ni wanafunzi kuchukua tahadhari na kutokutumia vitu ambavyo vimekatazwa. Na kwa wazazi washirikiane na walimu na viongozi wa taasisi kuhakikisha kwamba watoto wanafuata kanuni zilizowekwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa maeneo wanakoishi hasa dhidi ya moto. Asante.